Moja. Unamalizia kabisa kwa moja.
Tatu.
Kwa moja aka Moko.
Tuangalie balaa jipya mjini. Depo ana hatari.
Kwanza pale tumelamba dume. Kwanza injinia tangia aanze kufanya sajili zake hajawahi kufanya umbambamba. Mpaka sasa hivi habari ya mjini ni Depo. Depo mechi yake ya pili ana goli zake mbili ama tatu, ana assist mbili ama moja. Kwa hiyo unaona jinsi gani pale tumelamba dume.
Tumelamba dume.
Tumelamba dume kwa sababu ukiangalia uchezaji wake anapiga lile pira langu unalolitaja mimi, pira uidombe, pira uyangasule, migoli yote blockbuster one missile. Kichwa kamshange anagonga wanakotaka venye kunyapo. Na wakati kule kwa watoto wa Mudi kuna mtu kaletwa tangia dirisha kubwa, dirisha dogo hili, mpaka sasa hivi hana hata goli la kusingizia. Yaani kama ni mwanamke atemi hata mate. Kwa hiyo huyu Depo nikimwangalia kwa macho yangu mawili ya nyama naona kabisa msimu huu 2025 26 namuona anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Nif, yani mfungaji bora.
Huyu Depo huyu.
Mwite nani, usimwite nani, usimwite Depo, mwite Haaland.
Nani?
Haaland yule. Yaani yule ukimwangalia wachezaji wako unamuona ni Haaland mtupu. Na ndio maana Dodoma Jiji nilivyomwangalia kipindi cha kwanza kagonga mzinga mawe nyuki. Nikamwambia Dodoma Jiji unapiga mzinga mawe una mbio. Lakini nikimwangalia mbio zenyewe hana, kilichofuata ni kubufuriwa tu. Na ndio maana nilivyomwona kina Damaru anaingia nikamwona Depo anaingia nikaona Mungu wangu tunaenda kumuivisha kama ubwabwa. Unaona nilivyomuivisha kama ubwabwa.
Shughuli ikaisha.
Unakwendaje kuchukua pointi tatu na pila lako la kombolela kama mtoto wa Mode? Yaani Dodoma Jiji achukue pointi tatu na kati sisi tumetoka kujeruhiwa na Al Ahly, na mimi sijawahi kufungwa mechi mbili mfululizo. Yaani mimi nimefungwa na Al Ahly. Huyu Dodoma Jiji mlima mazabibu, mchinja ng'ombe, mchinja mbuzi, sijui nini mfuga. Yaani hajachukua pointi tatu nyumbani. Na wakati mimi na hasira zangu mjini, kwa sababu mimi hasira nilizokuwa nazo ni kwenda kumnyoa yule Zuchu yule Al Ahly yule. Lakini Zuchu yule sasa mimi nashangaa Dodoma Jiji anakuja kujikatiza mbele yangu, nikaona huyu ngoja nimnyoe kwanza, afu yule Al Ahly nitamfuata siku ya Jumamosi.
Upande wa pili wanawapigia mahesabu Young Africans, wakipiga hesabu zao wanaona Young Africans anakataa kwenda robo finali.
Mtoto wa Mudi, unajua ile mitoto ule kwanza fuse kama tano kichwani imelegea, ndio maana tulipofungwa na Al Ahly kule mimi nikashangaa na boboja mitandaoni inakwambia Yanga akafungwa. Sasa unavyompigia kelele kwamba Yanga akafungwa, angalau mwenzako ana mzigo mkononi ana pointi zake 4, wewe dede tupu una hata point, alafu unampigia kelele wewe mwenyewe vipi?
Anapiga hesabu yeye, ana alama 9.
Na wao, na ndio maana calculator zinapanda bei mjini, kwa sababu sasa hivi hakuna watu wanaotembea na calculator kama watoto wa Mudi.
Hata nyie simlipitia kipindi hicho.
Kaka, miaka gani mtoto wa Mudi sasa miaka gani mtoto wa Mudi?
Msimu uliotamatika pale 2025.
Mimi naona ndo anazidi kupiga nani calculator zaidi. Sasa ukipiga hesabu za haraka haraka mtoto wa Mudi pale anakwenda kutoboa kwa nani? Kwa sababu ukizungumzia danga la mtaa, danga la nchi, shirika la ugavi, mtoto wa Mudi nililokubu mjini, shirika la ugavi watoto wa Mudi kwanza mechi zote anagawa utamu tu kwenye ligi ya mabingwa, kagawa utamu mechi zote tatu kwenye ligi kuu, kagawa utamu, kamgea hasa mfunga madishi, kaenda Zanzibar kule, huyo mfunga madishi kampa utamu tena, kaenda kule Meja Samuyo tupu tupu kashona dela kule, kaenda kule na kwa Mtunisia, kaenda kagawa utamu tena.
Shirika, kwa nini umelita shirika la ugavi?
Hilo shirika la ugavi linakwenda kushinda mechi gani kwanza? Kwa mfano wewe unaambia mechi gani?
Anapiga mahesabu zake. Akija Experience hapa anakufa.
Mahesabu hana mimi. Ngoja mama yangu kwenye mechi ya kwanza kwani alijifu kwa kombolela lile au kuna wachezaji kwa kombolela lile juu, wakati wanamtambulisha, sio wanamtambulisha, wakati anakwenda kujikopesha ule Chama na Kibabage, maana wale wamejikopesha, ujue hawajasajiliwa, wewe wamejipeleka wenyewe, wameenda kunywa juisi za Mudi kule.
Akija Said Malieni anakufa hapa. Umeona pila lile wanasajili wachezaji. Wamejikopesha.
Wale wamesajiliwa, wale wamejipeleka wenyewe, wameenda kujikopesha.
Wale wamesajiliwa bana.
Sasa mtoto wangu, sasa ngoja tupige hesabu za haraka haraka, ndugu yangu mwandishi wa habari.
Watajikopeshaje?
Mtoto wa Mudi kwenye kundi lake mpaka sasa hivi mabonde kuinama hana point, debe tupu.
Tupige hesabu.
Twende alokuwa juu kule ana pointi zake ngapi?
Pointi 7, 5, 4.
Ana pointi 7. Huyu wa pili ana pointi ngapi? 5. Huyu wa tatu ana pointi ngapi? 4. Mtoto la Mudi debe tupu, anakwenda kushinda wapi hapo?
Akishinda zote
Anashinda labda ashinde njaa, na ndio maana mimi natoa angalizo kwenye kombolela lao la siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Huenda kacheze bila mashabiki, vinginevyo viti vya kwa Mkapa vinaenda kuisha vile, kwa sababu baada ya kunyolewa kwa Mkapa pale, viti vinakwenda kuisha vile, kwa sababu matumaini ya kufuzu robo finali hawana, kwa sababu wakiangalia kundi lao lenyewe mpaka sasa hivi halimruhusu hata kuku kumeza punje, ana kushinda hao kwa pila lile kombolela. Mimi kama askari nilojeruhiwa lali yule, mimi ni askari nilopigwa risasi na sikufa, imeweza hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni, halali huyu hapa, yule ndo atanieleza ni kwa nini mbwa mkali akina mapema. Lakini mtoto Mudi naona vimpinyiko vinamhusu Mbezi, anakwenda kushindia wapi kaka? Kwa pila lile kombolela
Kaongeza striker jingine imetambulishwa jana usiku.
yule au yule alodondoka kaongea kaonyesha vitu kiunoni.
Achana na yule, ni utamaduni wao bana.
Nimekwambia kwa timu hiyo hata kamleta Ronaldo ile timu bado bovu. Yule Mudi mwenyewe kashalitelekeza lile timu, anakula pilipili India kule. Sasa wewe unafikiri timu bila kiongozi ya ishindi? Wewe unamwonaga engineer kila mechi inayochezwa yupo hapa. Mtafutie picha Mangungu akiwa na namwambia Mangungu kwenye kombe la Jumapili asiende, vinginevyo anaenda kumdondosha kifurufumbi cha mawe. Mtoto mle. Mtoto Mudi, tutengeneze grupu letu Tanzania hapa ndio unajua kichwa cha mwenda wazimu. Tutengeneze grupu letu hapa hapa Tanzania. Sina kwenye grupu zinatakiwa timu 4. Tunatengeneza hapa.
Tutengeneze.
Timu 4.
Wa kwanza
Wa kwanza yupo Yanga na pointi 4.
Wa pili.
Yule Singida na pointi 4. Mfunga madishi Azam ana pointi 4. Toto la Mudi kichwa cha mwendawazimu, hilo grupu la nyumbani ujue.
Hata group letu hapa
Hapa hapa, lakini bado kichwa cha mwendawazimu yani kimebeba wale wote waliokuwepo juu. Sasa hilo si shirika la ugavi hilo, danga la mtaa, danga la nchi, danga la kimataifa. Na mimi ningekuwa rais wa nchi, watoto wa Mudi wale nakamata wote natia bakola, kwa sababu wanatia aibu taifa.
Ile nembo ya taifa bana.
Limekuwa dangaji la nchi.
Ile nembo ya taifa ile.
Limekuwa dangaji la nchi, linatuzalilisha. Na ndio maana nimepita hata uwanja ndege, nimempa angalizo meneja wa uwanja. Mtoto wa Mudi kwenye meza ya kimataifa kashatolewa, marufuku kukanyaga uwanja ndege, kama vimbinyiko viko Mbezi, kama anaenda Mtwara vimbinyiko viko Mbagala, haya uwanja ndege. Pale panaitwa Mwalimu Nyerere International. Kwa hiyo hapa mtoto wa Mudi anaenda kufanya nini?
Kwa sababu Terminal 3 atapasikia.
Akirudi kwenye ligi kuu kama vimbinyiko anaenda Dodoma viko Mbezi, kama anaenda huku Mtwara huku kwa Namungo vimbinyiko viko Mbagala, haya kule Mwalimu Nyerere International anaenda kufanya nini? Lile danga la mtaa lishamaliza mwendo, tunasema asanteni kwa kushiriki. Aende wapi mtoto wa Mudi? Asanteni kwa kushiriki. Sasa waende wapi kwa pila kombolela lile? We sasa hivi katika timu ambayo ikimaliza mchezo dakika 90 pie pie ingia mtandaoni. Wanapiga kelele kama wapo kwenye klabu cha mkangafu.
Wanaboresha timu yao.
Wanaboresha kutoka wapi? Haya, naambia wamemleta nani?
Wanaboresha.
Chama kajikopesha, Kibabage kajikopesha. Ah, kwa wao nani wanaboresha?
Kuna teka moja limetoka Ulaya hilo.
Lipi hilo na lenyewe huyo na akili zake zimefuse. Kwa mtu mwenye akili zake hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi. Kwani huyo Okelo unakumbuka alikuwa anamtaka nani? Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nani? Okelo alishindwa kwenda kule kwa sababu ile timu ya ukoo pesa akitaka itoka ya usajili, akae babu, akae dada, akae shangazi, akae mjomba, akae sijui bibi. Mtu mmoja akitoa akikataa tu pesa itoke. Ndio Okelo yule pale Yanga. Na watu wanataka waonekane kimataifa. Mtoto wa Mudi anakwenda kubaki hapa hapa kambi ya Mwenge, aende wapi kaka?
Namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Na hao kafu wenyewe cha kubanga wanapompaka mtu tuzo inaonekana kafu na kuoga ameshakunywa mkangafu. Unakwenda kumgia mtu tuzo danga la nchi, danga la mtaa.
Ile tuzo haiwastahili.
Labda tuzo ya udangaji, lakini sio danga ya kimataifa kwenye ligi, kwenye ubora barani Afrika. Labda tuzo ya udangaji. Kwenye tuzo ya udangaji hapo sawa. Maana ukizungumzia danga mtaani hapa, danga Tanzania la kimataifa lilokubu mjini, mtoto wa Mudi wewe kila simu ukigeuka huku imo, ukigeuka huku imo, huku imo, unadanga tu muda wote. La mpaka sasa hivi analitia aibu taifa hili nani? Mtoto wa Mudi. Na ndio maana nilipoteremka uwanja wa ndege pale nikasema meneja piga bakora kawasamee pale. Ah, mtoto wa Mudi wewe naambia anaenda kushindia wapi? Labda ashinde njaa.
Atafanya maajabu.
Yapi? Na mimi nakuahidi, nimekwambia mtoto wa Mudi akiingia robo finali.
Mtoto wa Mudi atafanya maajabu.
PM ile kundi limeisha, ameingia robo finali. Navua nguo siku anatembea nchi zima hii uchi kama nilivyozaliwa.
Utopolo
Mtoto Mudi ende wapi kaka? Kwani kombo la leo si siku ya Jumamosi? Wewe juzi hujamsikiliza Ame alivyoruka luka na wale nani wale? Mtibwa Sukari pale Meja Isamuhyo. Alitoa angalizo gani pale? Anakwambia wenye roho ngumu sasa hivi waje uwanjani, ila ukiwa na roho nyepesi kama mapupu na bandama kaa nyumbani kwake, wewe unajua maana yake hapo.
sijui ile
Kashachunguliwa na pila kombolela wewe kutoboa, labda atoboe masikio kaka.
hawezi kutoboa.
Atoboe, labda atoboe masikio na pua. Mtoto wa Mudi aende wapi kaka?
Okay, shukrani.
Eh bwana, tukutane Zanzibar ule halali. Atajuta kumkaba muuza visu. Ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, usije ukashangaa unakatiza kiwambazani. Eh bwana huyu.